Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Leo ikiwa ni tarehe 19 ya mwezi Septemba, wakati huu muda huu tupo kwenye kambi ya timu ya Simba ambapo mfanyabiashara Dr. Manguruwe amekuja kutimiza ahadi yake. Dokta huyo mfanyabiashara huyo aliahidi kuwa kama ikitokea klabu ya Simba itashinda, basi kila goli atalinunua kwa shilingi milioni 1, ila kwa bahati mbaya au nzuri mechi ile ikaisha kwa bila ya kupatikana kwa goli. Hivyo akaahidi kuwa golikipa wa klabu ya Simba Moussa huyo Mara alisema kuwa atampa zawadi ya pesa cha shilingi 500,000 na leo hii amekuja kutimiza ahadi hiyo kama ambavyo unaweza kutazama hapa akimpa kitita cha pesa, lakini pia tutapata nafasi ya kusikiliza kile ambacho atakizungumza. Naomba nikupe mchongo kwanza, na unaweza kujipatia hizi pesa kwa urahisi zaidi kupitia spin ya shilingi 500 kucheza mchezo wetu wa kasino kupitia PMBet unaweza kujishindia magari, lakini pia na pesa taslim. Nenda sasa kwenye pmbet.co.tz uweze kujishindia haya magari. Sasa tumsikilize mfanyabiashara huyu Dr. Manguruwe, lakini pia na golikipa huyu wa klabu ya Simba Sports Club. Mimi naitwa Nick Tozi, hebu tusikilize hapa.
Ndugu wanahabari, ni kwamba leo nimeona ni fursa nzuri sana kwa mimi mfanyabiashara na mfugaji wa nguruwe Tanzania kutoka pale Dodoma katika eneo la Zamahelo Bahi Mayamaya. Sasa baada ya kuangalia mtanange ambao umechezwa juzi pale Tripoli Libya, kati ya Al Ahli Tripoli na Simba Sport Club ambayo ni timu yangu. Kiuhalisia mimi niliangalia mchezo jinsi ulivyoenda, niliona kulikuwa dalili ya kwamba tungefungwa mabao angalau mengi kidogo, lakini golikipa Moussa Camara kiuhalisia niliona alifanya kitu. Alikuwa kweli ameamua kuitumikia Simba, chama yangu. Niliona akiokoa magoli na alikuwa kweli ana uzalendo, yani ana moyo kabisa ule wa kuonyesha kwamba anahitaji tuweze kuepukana na mvua ya magoli. Sasa kama sehemu ya motisha, kama sehemu ya kuongeza hamasa ya kucheza zaidi kama timu nzima na wachezaji wote, niliona kwamba kuna muhimu sana wa kutoa motisha, licha kwamba nilikuwa nimetangaza kwamba nitatoa zawadi ya shilingi milioni 1 kwa kila goli au nitanunua goli. Sasa kwa sababu walitoka draw, nikaangalia wapi na ni nani ambaye ametuepusha tusikumbane na mvua ya magoli. Sasa nikaona Moussa Camara, goalkeeper machachari ambaye kwa mimi binafsi kama Dr. Manguruwe, mfugaji wa nguruwe, huwa nasema kwamba Camara ni goalkeeper wa Afrika. Mimi nimemuita Camara kuwa goalkeeper wa Afrika, goalkeeper de Africa. Kwa hiyo nimemwita ni goalkeeper de Africa kwa sababu yeye ni anaongea Kifaransa, lakini pia nikisema goalkeeper de Africa tayari nchi zote za Kifaransa itajua kwamba huu ni goalkeeper wa Afrika. Kwa hiyo kwa sababu kuna mechi ambayo inakuja ya marudiano ya Jumapili, nimeona nikitoa hii hamasa kwa sababu mimi natoa hamasa kwa ajili ya kumuunga mkono rais wetu ambaye nampenda sana, Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa akinunua magoli na kuweza kuweka hamasa ya uchezaji na hamasa ya michezo kwa Tanzania kwa ujumla. Sasa mimi nimeona kama mfugaji mkubwa wa nguruwe nimuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhamasisha michezo. Kwa hiyo kumpatia huyu bwana Moussa Camara zawadi ya shilingi 500,000 kwangu naona itakuwa ni hamasa ya kufanya wachezaji waweze kupata ari, mioyo yao iweze kupata morali zaidi na kucheza zaidi ili Al Ahly Baada ya kulipiza kisasi cha kufanyiwa fujo pale Tripoli, Libya, sisi huku tulipize kisasi kwa kuwafunga magoli au kwa kuwapiga, kwa kuwanyeshea mvua ya magoli, kwa sababu kama wao wamekuja na mabodyguard wengi, maanake ni kwamba it's like walijiandaa au wamejiandaa kwa vita. Sasa sisi vita yetu si ya nyama. Vita sisi Simba sio ya nyama, lakini vita yetu ni ya magoli. Tunaenda kuwapiga magoli mengi kama vile mvua ya mawe ambaye inadondoka pale pale Njombe au maeneo ya baridi. Kwa hiyo tunaenda kuwapiga mvua ya mawe sana, kwa sababu tayari wachezaji wamekuwa na morali.